Mchana mbele yenu naitwa Lusajo Mwakipesile, mwanzilishi wa platform inaitwa The Street Hub. Pia pembeni yangu nina Mbaba VC, Programs Manager kutoka Mjini FM. Hapo kuna Santos, Head of Digital kutoka Mjini FM. Kuna 14 ni producer kutoka The Street Hub. Raya, Head of Programs kutoka The Street Hub. Okay, The Street Hub ni platform ya content creators ambayo kazi yake kubwa ni malezi ya content creators in terms of training, mafunzo tofauti tofauti ikiwemo mafunzo ya uandishi, mafunzo ya production, mafunzo ya sound ethics na vitu vingine. Lakini pia The Street Hub tunasaidia content creators kukua na tunatengeneza content creators kuwa influencers kwa sababu kuna content creators wengi na ni biashara kubwa sasa hivi. Kwa hiyo kazi yetu pia ni kutengeneza content creators kuwa influencers, kwa maana kwamba kuwafanya wawe wanaweza kuwakilisha makampuni na taasisi tofauti tofauti. So far The Street Hub ina members zaidi ya 400, lakini pia tuna active members ambao almost 150 ambao kutoka kwenye field tofauti tofauti, ikiwemo tuna comedians, tuna food content creators, tuna content creators wanafanya maudhui ya technology, tuna content creators wanafanya content za shule, utalii na real estate pia. Kwa hiyo tuna makundi mengi sana ya content creators so far. So leo tumekuja na shindano inaitwa The Street Content Creators Search, ambalo ni shindano ambalo litakuwa linawashindanisha watengeneza maudhui wote Tanzania na maudhui ya aina yoyote, comedy skit hizo za social media, lakini na wote wanaofanya contents zingine tofauti na comedy, even football pia, ikiwemo mambo ya mpira na nini. Kwa hiyo washiriki wote kutoka field tofauti tofauti za contents wanakaribishwa kushiriki. So the street comedy, I mean the Street Content Creators Search inaanza mwezi huu wa saba. Tunaanza wiki ijayo siku ya Jumatano. Nafikiri itakuwa tarehe ngapi mbaba? Jumatano. Tunakaribisha watu wote kushiriki na mwisho wa mashindano kutakuwa na zawadi kubwa. Kama baadaye wataruhusu kutaja nitataja, lakini naomba nimkaribishe 14 kutuambia mtiririko na modality ya mashindano itakuwaje. Karibu. Huru kufanya kazi zao hapa na tunawasupport content creators. Kwa hiyo hatuna na hatujai kuwa na mkataba na content creator yoyote, au hapo nyuma tukiuliza, hatuna mkataba nao, na labda iko kitu tutakifanya baadaye, lakini sasa hivi hatuko kwenye position ya kutoa contract na kupeana mikataba na content creator yoyote mpaka sasa hivi. Nafikiri nimejibu au kuna swali lingine?
Okay, na okay, sawa. Kwa hawa ambao tayari mnaenda kufanya hiyo event.
Okay, watu ambao unaenda kufanya nao event tutawasaidia pia kusimamia kama hawa waliopo, lakini hatutoingia kwenye mikataba, watakuwa tu kwenye mwamvuli wetu, ila bado hatujafikiria kuwa management company. Yes, kwa hiyo kuna content creators ambao tuko nao, wengine wana management zao, lakini sisi tuko nao na tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hii ni platform kama ilivyo THT kwenye mziki. Yeah.
Madirisha ongei.
Ukimuuliza anaongea.
Naongea.
Azungumze kwa upande wao kama comedians, kwa content creators, kwa upande wa comedians wamejipangaje na jambo hili?
Sisi kwa
Sogea kwenye mic sasa.
nichukue moja au
Oh, anaongea tu hapa mnasikia.
hapa nasikika eh?
Eh.
Yeah, kwa upande wetu sisi kama content creators ambao tayari tupo, tunaweza tukasema kwamba tuko kwenye kivuli cha Street Hub. Tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunaopokea tena wengine ambao ni wapya, lakini pia hata pia sio wapya ila wameweza kujoin, I mean kufanya mashindano haya. Sisi tuko tayari kuwapokea na tunaonesha ushirikiano wa hali na mali, na hata pia some ideas tunaweza tukashare kama alivyosema CEO. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema Kwa upande wetu hatuna shida, hatuna tatizo. Tunawaambia waingie kwa wingi na shindano litakuwa la wazi, wataona, na sisi tutakuwepo pia kuwapa company, kuwasaidia moja mbili tatu. Basi hatuna tabu yoyote sisi. Sijui kama nimejibu kutokana na ya nafikiri wameishiwa.
Swali lingine.
Naona watakuwa wame.
Mchana mbele yenu naitwa Lusajo Mwakipesile, mwanzilishi wa platform inaitwa The Street Hub. Pia pembeni yangu nina Mbaba VC, Programs Manager kutoka Mjini FM. Hapo kuna Santos, Head of Digital kutoka Mjini FM. Kuna 14 ni producer kutoka The Street Hub. Raya, Head of Programs kutoka The Street Hub. Okay, The Street Hub ni platform ya content creators ambayo kazi yake kubwa ni malezi ya content creators in terms of training, mafunzo tofauti tofauti ikiwemo mafunzo ya uandishi, mafunzo ya production, mafunzo ya sound, ethics na vitu vingine. Lakini pia The Street Hub tunasaidia content creators kukua na tunatengeneza content creators kuwa influencers kwa sababu kuna content creators wengi na ni biashara kubwa sasa hivi. Kwa hiyo kazi zetu pia ni kutengeneza content creators kuwa influencers, kwa maana kwamba kuwafanya wawe wanaweza kuwakilisha makampuni na taasisi tofauti tofauti. So far The Street Hub ina members zaidi ya 400, lakini pia tuna active members ambao almost 150 ambao kutoka kwenye field tofauti tofauti, ikiwemo tuna comedians, tuna food content creators, tuna content creators wanafanya maudhui ya technology, tuna content creators wanafanya content za shule, utalii na real estate pia. Kwa hiyo tuna makundi mengi sana ya content creators so far. So leo tumekuja na shindano inaitwa The Street Content Creators Search, ambalo ni shindano ambalo litakuwa linawashindanisha watengeneza maudhui wote Tanzania na maudhui ya aina yoyote, comedy skit hizo za social media, lakini na wote wanaofanya contents zingine tofauti na comedy, even football pia, ikiwemo mambo ya mpira na nini. Kwa hiyo washiriki wote kutoka field tofauti tofauti za contents wanakaribishwa kushiriki. So the street comedy, I mean the Street Content Creators Search inaanza mwezi huu wa 7. Tunaanza wiki ijayo siku ya Jumatano. Nafikiri itakuwa tarehe ngapi mbaba? Jumatano. Tunakaribisha watu wote kushiriki, na mwisho wa mashindano kutakuwa na zawadi kubwa. Kama baadaye wataniruhusu kutaja nitataja, lakini naomba nimkaribishe 14 kutuambia mtiririko na modality ya mashindano itakuwaje.